Wa barabara yuko wapi? Swali la mbunge, kuna kilomita 2 zinajengwa lini? Na barabara zetu za hapa za kuunganisha wilaya yetu na wilaya zingine ziko kwenye mpango, hazipo? Watu wa barabara hampo? Ah, sogea pale. Mnajua kwa nini watu tunauliza maswali hawa? Hawa ndio wanaokula mshahara. Hawa ndio wanaokula kodi yenu vizuri kabisa. Kwa mimi nawahoji kwa niaba, kwa sababu sisi 2025 tutaomba kura kwenu. Mkishatuchagua tunawapa wao nafasi kuongoza nini? Serikali na kwenye idara mbalimbali. Sasa tusipowauliza ni sawa na mtu mwenye duka asiyefuatilia hesabu za duka lake. Kuna siku utakuta umeshafilisika kumbe haujui. Mzee, majibu ya barabara.
Asante mheshimiwa. Mimi ni meneja wa TARURA mkoa, naitwa Engineer Goodluck Kimbanga. Katika maswali ya barabara tunahusika na barabara za mjini za lami ambazo Rais alitoa ahadi. Toka ilivyotolewa ahadi, awamu ya kwanza tulijenga kilomita 0.6, awamu ya pili kwa bajeti ya 22/23 tumejenga kilomita 1.2 kwenda hospitali ya wilaya, na kwa bajeti ya mwaka huu mkandarasi yupo site ndio ameanza anajenga mita 0.8. Kwa hiyo jumla yote
Kwa hiyo mna kilomita 2.6 mmejenga za kwenda hospitali.
kwa mkandarasi yuko saizi kujenga 0.6 zilizokamilika kilomita 1.8.
Umesema mlianza na kilomita 0.65 kwa awamu ya kwanza 2021.
0.6 ndio ya kwanza, ndio
Awamu ya pili umetuambia kilomita 2 point ngapi?
1.2.
Au umepunguza?
Ukijumlisha inakuja 1.8.
Aya, 1.2 ya kwenda wapi?
Ndio hospitali ya wilaya
Hospitalini. Wananchi wanajua ipo.
ipo, inajiri, ipo na sasa kwa bajeti ya mwaka huu
Aya, naomba microphone nyingine hapa. Hapa hapa tunamalizana. Weka hapo hapo. Sababu barabara haiwezi kujengwa ikapotea kama chakula kimepotea tumboni. Si lazima ionekane. Mpeni microphone hapa kakaangu. Au mwenyekiti wetu wa wilaya. Jamani, kama nawachosha mniambie. Basi sogea pale mwenyekiti, tusichelewe.
Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi, barabara kilomita 1.5 aliyojenga tulipewa na waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya kwenda hospitali ya wilaya. Ziko kilomita 3 alizoahidi marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ziko kilomita 4.5 kama sitakuwa sijasahau hivyo.
Aya, wewe umechukua za TAMISEMI zinazomhusu Waziri Mchengerwa umeziunganisha na za Magufuli.
Mheshimiwa, sisi kama TARURA tuna vyanzo vya fedha tulizopewa na Mheshimiwa Rais ambao tuna ndio
Sisi hatujauliza vyanzo. Usituchanganye hapa. Tuli kwenye barabara.
nacho
Hizo mlizojenga ni ahadi ya rais au ni ahadi ya waziri?
ni ahadi ya Rais.
Kwa rais alimwelekeza waziri kujenga.
Ndio Rais akishatoa ahadi, watekelezaji ni sisi TARURA, kwa bajeti yetu ndio tunatekeleza hizo barabara.
Ni hivi.
Ndio.
Kilichofanya jengo kilomita 1.2 na waziri wa TAMISEMI ilikuwa nini? Kwa hiyo mwenyekiti haelewi, wewe ndio unaelewa.
Mheshimiwa, ninachomaanisha sisi tunavyopewa ahadi tunazitekeleza.
Kwa nini wewe na mwenyekiti hamjaelewana kwamba hizi ni za TAMISEMI, za rais?
Barabara ahadi inavyotolewa kilomita 3 haijataja ni barabara gani, ni barabara za mjini hapa. Sisi TARURA ndo tunachagua barabara za kuzitengeneza kutimiza kilomita 3. Haijasema barabara moja mbili.
Mnachagua mkishirikiana nani? Maana hao viongozi hawajui.
Na bajeti zetu zinapita kwa madiwani na zinapitishwa, ni bajeti shirikishi ya TARURA. Kwa hiyo ni vipaumbele kuanzia mbunge, madiwani.
Unajua kwenye kikao hicho lazima mwenyekiti wa wilaya awepo, unajua?
Ndio. Ndio.
Usisahau mimi nimekuwa mkuu wa wilaya. Na usahau nimekuwa mkuu wa mkoa.
Ni kweli mheshimiwa.
Najua taratibu.
Ndio. Na bajeti yetu ni shirikishi kuanzia mbunge, mkuu wa wilaya mpaka baraza la madiwani. Bajeti ya TARURA tunashirikiana, tunaibua miradi hiyo.
Haya, mbunge nenda pale katutolee kitendawili, ni za nani hizo kilomita?
Mheshimiwa Mwenezi, yako maeneo mawili. Moja ni ahadi ya Magufuli kilomita 3. Hizo ziko peke yake na nilishaziwasilisha wizarani na bungeni nimeshauliza maswali kadhaa kuhusiana na mradi huo. Lakini zipo fedha ambazo zimetoka TAMISEMI. Tena muda mwingi wanasema zinaingizwa kama kwenye mfuko wa wabunge. Ndio hii kilomita 1.2 iliyojengwa kwenda Itumbiko. Kwa hiyo iko tofauti na ahadi ya Magufuli rais. Kwa hiyo Magufuli aliahidi hizo kilomita 3, bado tunazihitaji. Hizi zilizojengwa kwenda kule hospitali ya wilaya ni fedha nyingine kabisa, zilikuja ni maeneo mawili tofauti. Asante, nawasilisha.
Haya, wewe TARURA, nani sasa mkweli kati yako wewe na mbunge na mwenyekiti wa wilaya? Wewe ndio tuambie sasa kwamba huyu ndo anasema ukweli au mimi ndo nasema ukweli.
Mheshimiwa, kwa kifupi sisi TARURA tunatekeleza miradi kwa kutumia hela ya serikali inayokuja.
Swali letu umeelewa?
Ndio.
Lakini hapa sisi wananchi tunataka kujua mkweli ni nani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwamba barabara ile ilitolewa ahadi, lakini la pili mbunge amesema alishawasilisha na hizo zingine zinakuja kwa utaratibu. Kwa mfano, nikuulize mfano tu. Kwa mfano, rais asingeahidi kujenga barabara, maanake nyinyi mngejenga msingejenga?
Tungeendelea kujenga mheshimiwa.
Haya, tufanye hivi sasa, hakuna ahadi ya rais. Hiyo barabara ni ya nani inayojengwa?
Ni barabara zote za wananchi.
Hakuna ahadi ya rais. Hiyo inayojengwa ni ya nani?
Ni za wananchi kwa fedha ya serikali ambayo inatoka serikalini kuja TARURA.
Namtafutia namba ya kutoka, hataki kutoka.
Ya TARURA.
Yaani namfungulia mlango atoke, lakini hauoni. TARURA oye! Au tutoe paa kabisa ndio utaona kama kuna sehemu ya kutoka. Nimejitahidi kutengenezea mlango unashindwa kutoka. Sikiliza mtumishi.
Ndio.
Ahadi ya rais huwa ni ahadi ya upendeleo,
Ndio.
sio ahadi ya mipango. Yaani kwa mfano, nikiwepo hapa mimi nikatoa ahadi kwa niaba ya chama, haina maana ya kwamba mipango iliyopo inaachwa. Na hiyo inatokana na mahitaji ya wananchi. Wananchi wakipata nafasi kiongozi wao akawatembelea, wakamlilia shida, anatoa ahadi maalum kwa eneo hilo. Hawezi kuniambia ahadi ya rais ilivyotolewa nyinyi ndio mkaanza kuipeleka, mnachagua pa kupeleka. Hakuna rais anayetoa ahadi asiyojua inakwenda wapi. Akisema nitawajengea sekondari ya kata fulani, maana yake kuna kilio kwenye kata, ameamua kuwapa nini? Hamwezi kuihamisha sekondari mkapeleka sehemu nyingine. Maana yake kwa mfano kama sasa hivi mna upungufu wa watumishi wa walimu, haiwezekani tukatoa ahadi kwamba jamani tutafuatilia Kakonko mpate walimu, alafu walimu wanapangwa Kigoma wanapelekwa kwenye wilaya zingine. Watapelekwa kwenye eneo ambalo wananchi waliomba. Kwa ahadi za rais, ahadi ya makamu wa rais, ahadi ya waziri mkuu. Ndio maana hata kwenye upande wa uwakilishaji wa bajeti tunasema tunatekeleza bajeti hii ya mwaka 2024/25 kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya viongozi wakuu. Maana yake kuna bajeti na maelekezo. Hasa kama alielekeza barabara ijengwe kilomita 3, maana yake inajulikana inatakiwa kujengwa. Huwezi kuihamisha tena ukaipeleka kwenye hospitali. Kwa nyinyi hakikisheni mipango ya kwenu, msichanganye na ahadi za viongozi wakubwa. Kwa wewe unadaiwa barabara.
Sawa mheshimiwa.
Mimi nakutengenezea mlango wa kutoka unashindwa, unabaki mle ndani, shauri yako.
Tutaendelea kushirikiana na mbunge ili tuweze kupata hizo fedha na tutekeleze hiyo ahadi ya rais kama ilivyo.
Ila kuunganisha wilaya na wilaya iko kwa nani? Kwa TANROADS kwa nani?
Tano.